Ziwe ngapi za kufanya nini, kwa nini iko hivi, yaani vyote vipo. Hizi taarifa za walemavu za hapo wamewapeni basic tu, lakini ziko zaidi. Ingawa hizo zingine kama alivyosema, taarifa zingine hamwezi kuzikuta kwenye public kwa sababu ya usalama wake. Katoto kale kaliko uawa Kagera kale kama kwenye data, kama kalikuwa zero age na nyumba yake tunaiona. Kwa hiyo unakuta it's an interesting time for journalism actually. It's a more interesting, maanake zamani ni foot, wanasema barefoot, mnatembea kutafuta, lakini mbona mnazo mnalala nazo, ukitaka unazipata tu. Na mdogo wangu pale, mwanangu pale anasema umo mnaambiwa unapokwenda kulala jioni, pitia hii mtandao, wewe unaona kuna kitu gani kisicho cha kawaida hapo, unajua. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Mimi nimeona kama a very responsible group kabisa lililokuwepo, mko very responsible. Halafu tumieni club zenu zaidi. Club zenu tumieni zaidi kwa maadili, lakini kwa elimu na kwa mengineyo. Mimi siamini kama nyinyi waandishi habari mnataka muwe mnaandika mnakula kula tu, hamwezi kujiongeza. Sasa mjiongeze kwa namna, kwa sababu mkingoja kipindi cha wakati ni mna wale kwetu tulipokuwa wagombea wa bunge, basi wanasema kipindi cha mavuno kimekaribia. Sasa na nyie huwa mnakuwaga kwenye matatizo haya. Mmepelekwa we, mmepelekwa we, huo ni utumwa. Halafu mwenyewe unaanza kukimbia watu wale wale, maana umepelekwa nawe, lakini wewe kwako ulitaka kule, lakini huyu kakupeleka huko. Sasa inabidi unamkimbia mmoja wapo. Kwa hiyo unakuta huna amani, huna furaha, huna upendo na kazi yako kwa sababu ya hili kitu. Be creative, people will trust you. Halafu watu wale watakufanya wewe uwe a journalist wa kuheshimika. Na hizi klabu zenu msizivunje, kwa sababu umoja ni nguvu. Mnaweza kudiscuss vitu vyenu vizuri kabisa, mkaenda mka-approach hawa kina NBS as a group, mkaondoka. Sio lazima tukusanyie kikanda. Ni wenyewe kama mna issue lenu fulani mnataka kuongea na hawa watu, wako tayari, wana information nyingi wanazo disseminate. Huyu amesema nishati, nyingine investigation ya nishati, nadhani wamemaliza juzi, wamemaliza kutafuta data, lakini bado sasa watachakata na hizo nazo zitakuwa habari. Na hii ni mwaka wa energy, mwaka wa energy huu, hii miaka 5 ni miaka ya energy. Mtu anaweza kuwa na story nyingi sana, realistic stories, na zikawa na faida. Mnatumia hawa watu wa World Bank, hawa watu wa African Bank, unafikiri wenyewe hawapendi habari zao zitoke? Lakini how do you get there? Mpaka mtafute connectivity, nyie wenyewe mnakwenda. Kitu kimoja ambacho huwa mimi nawashangaa, huwa sielewi, tunakuwa pamoja kabisa. Ikitokea hotuba ya kizungu, basi mnaenda kama hamkuwepo. Kama hamkuwepo. Kama hamkuwepo, tena ilikuwaje? Si tulikuwa wote? Si tulikuwa wote? Mbona mnatenda mbaya? Hili nayo ni weakness. Mimi najua kama jana Dar es Salaam pale, kama watu tungekuwa vizuri, kulikuwa na habari plenty, plenty, plenty. Wale viongozi wote wanataka kuulizwa, ukiacha wale wa Kifaransa na wenzao wale. Lakini nani alikwenda kuuliza? Nani alikwenda kuuliza? Kauliza nini? Anasema, you say what you said there. What I said, I said it. Now why do you want me to say again? Jamani. Kwa hiyo hapo tuna udhaifu fulani, eh? Hata kama Swahili ni lugha yetu, waandishi wa habari lazima mtafute na lugha zingine. Lazima. Dunia ya Mama Samia inataka muwe nyinyi muwe yani kila kitu unazungumza, una watalii wanakuja huko nani? Kamuuliza hata mtu mtalii mmoja kwa hamna. Kwa hiyo jamani, muwe zaidi, mjiongeze. Lakini mimi nimewafurahia kama grupu. You highly disciplined, highly committed. Nimeona kabisa hivi ndivyo inavyotakiwa, lakini muende zaidi mnapofanya kazi na enjoy your job. Baada ya kusema mimi tunawashukuru sana. Tumefurahi kuwa na nyinyi na sisi na kina Saidi.